Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiwa tena kuendelea katika kipindi chetu cha Muqtatafat na Ibar katika hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumesema hatuelezei hijra kutoka Mtume mpaka, bali tunachukua vitu tunavizungumzia ambavyo kwamba vitanifaidisha mimi na wewe katika maisha yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopewa habari ya kuwa atakuja kuuliwa na yeye kupanga kuwa ataondoka, alimuita Sayyiduna Ali, akamwambia Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu kuwa alale kwenye kitanda chake. Na hapa kwanza tusome vitu fulani, yani angalia Mtume ameamiliana na hawa watu kiasi gani mpaka kuweza kumwambia mtu lala kwenye kitanda changu, kuna watu watakuja kuniua, lala wewe. Mimi naomba tu ufanye mitani na mtoto wako ama mtu wako yoyote, umwambie leo nimepigiwa simu, nimepangiwa hapa, nitakuja kuvamiwa kwenye hii nyumba, kwa hivyo mimi silali hapa nyumbani, naomba wewe uje ulale, kisha usikie kama mtaendelea urafiki ama kama ule mtoto ataendelea kukaa na wewe kama mzazi. Nafikiri ni kitu cha ajabu sana, lakini ni kuonesha namna gani watu walikuwa wameathirika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuonesha ya kuwa mtu yoyote ambaye kwamba unakaa naye jirani, yuko katika mazingira yako, unafuatana na yeye au yuko katika shughuli zako, kadri unavyokaa na yeye vizuri ndio kadri unavyomuathiri ya kuwa yuko tayari kujitolea fidia kwa ajili yako. Kadri unavyokaa na mtu vizuri, mtu yuko radhi kufa kwa ajili yako. Na kadri unavyokaa na mtu vibaya kiuongo uongo, ndio kadri ya mtu anavyokuwa hawezi hata siku moja kukubali wewe uweje kumweka kwenye jambo la hatari kwa ajili yako. Hili tunalisoma pia kwa Nabii Allah Ibrahim katika Idi ambayo kwamba imepita, alivyopewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mtoto wake. Jibu lililotoka ni ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Mtoto amwambia Nabii Allah Ibrahim, fanya ulichoamrishwa, mimi utanipata katika wenye kusubiri. Wacha kumchinja mtoto wako. Hata ukamwambia kaa hapa, mimi nina shughuli zangu, unilindie hii sehemu, hataki kulinda. Ndio maisha ambayo kwamba tunao ya baina mzazi na mtoto. Mtoto hamsikii mzazi kabisa. Mtoto hayuko tayari kujitolea muhanga kwa sababu ya mzazi wake, na makosa hayako kwa mtoto, yako katika muamala wa mzazi kwa ule mtoto wake. Kwa hivyo hapa tutapata nukta ya kwanza, ujasiri ambao kwamba watu walikuwa wanao kujitolea kwa ajili ya Mtume. Inafika time Mtume anamuita Sayyidina Ali, anamwambia hapa mimi nitakuja kuuliwa leo, lakini wewe ndio nataka ulale kwenye kitanda changu hapo kwamba nimepromisiwa nitakuja kuuliwa. Na Sayyidina Ali yuko radhi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlan, nitalala. Lakini nataka nukta moja nao, watu walikuwa wanamwamini Mtume, watu walikuwa wana imani na maneno ya Mtume. Kwa nini Sayyidina Ali alilala? Nikupe nukta moja mzuri, kwa sababu Mtume alikuwa na amana zake, alimpa Sayyidina Ali, alimwambia lakini ikifika asubuhi mpelekee mtu fulani amana yake, mpelekee mtu fulani amana yake, mpelekee mtu fulani amana yake. Sayyidina Ali akapata tikiti, kumbe sifi mimi leo usiku, kwa sababu ya maneno ya nani? Ya maneno ya Mtume. Kwa hivyo akajua kuwa Mtume madama ameniambia kesho asubuhi nipelekee amana ya mtu fulani na amana ya mtu fulani, hii ni shahada kuwa leo usiku sitofanya nini? Sitokufa, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatemki tu na hawa yake. Sasa kuonesha ile imani ya kina Sayyidina Ali ilivyokuwa mzuri sana, mpaka Mtume anamwambia lala hapo na kesho asubuhi upeleke hii amana kwa mtu fulani, hii amana kwa mtu fulani. Sayyidina Ali ajua wazi hapa hakuna cha kifo, hapa ni mimi niamke asubuhi nenda nipeleke amana za watu, kwa sababu ya kuathirika na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Ali anaambiwa alale katika kitanda cha Mtume kwa sababu watu watakuja kumua Mtume, alale.
Na Sayyidina Abubakar alipokuwa kwenye pango na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta Sayyidina Abubakar amwambia Mtume, lau mmoja atainamisha kichwa kuangalia nyayo zake hivi miguu yake, basi watatuona. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia Sayyidina Abubakar, ma baluka bithnaini, waonaje wewe watu wawili, Allahu thalithuhuma, Mwenyezi Mungu ndio watatu wao. Hivi kweli watatuona hawa? Itakuja mushkil. Kwa nini Sayyidina Ali akubali kulala katika kitanda pamoja na kuwa ameambiwa kutakuja watu na mapanga wanipige, na akakubali? Sayyidina Abubakar yuko pamoja na Mtume, lakini anamwambia Mtume, ya Rasulullah, sije wakatuona hawa. Je, itafahamika kwa Sayyidina Abubakar alikuwa ni mwoga au alikuwa hana imani na maneno ya Mtume, au alikuwa hana imani kwa kuwa na karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kitu cha kwanza, lau Sayyidina Abubakar hajapata kusema vile, hakungelipata hiyo sifa. Kuna sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anafanya vitu ili vile vitu viwe ni sababu ya kupatikana mambo mazuri zaidi. Yani maana yake pale kulikuwa na neno lataka kusema kuhusiana na Sayyidina Abubakar na Mtume kuwa Mwenyezi Mungu ndo watatu wao. Leo si Sayyidina Abubakar kusema kuwa ya Rasulullah sije wakatuona, Mtume hangelipata kusema hayo maneno mazuri, mabaluka bithnaini Allahu thalithuhuma. Tuchukue mfano huu na mfano wa Mtume alivyokuwa anataka kwenda Israi, alivyoletewa Buraki. Alivyoletewa Buraki, Mtume alivyotaka kumpanda Buraki, Mtume Buraki akafanya nini? Akakataa. Hivi kweli Buraki anamkataa Mtume? Kuna kaswida pale, kuna maneno mazuri yataka kusemwa. Sasa yakitaka kusemwa, sababu yake ni paka Buraki kwanza akatae. Buraki kukataa ndio Jibril amwambia, nimezunguka mashariki ya ulimwengu na magharibi yake, sijawahi kuona mtu mtukufu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maneno yangelipatikana vipi kusemwa na Jibrili kama sikufanywa Buraki kwanza akatae? Maana kwa hivyo mambo mengine yanatokea ili kupatikane mambo mazuri zaidi. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar kusema vile ni kuonesha kuwa yani anafanya vile ili ipatikane kusemwa yale maneno, ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma. Tusichukue fikra kama fikra za watu wengine wasema kwa Sayyidina Abubakar alikuwa ni mmoja, Sayyidina Ali aliwekwa kule akaambiwa kuna watu watakuja kuniua, kaa wewe kitandani, maana yake ufe wewe, lakini hataka kurejea nyuma. Sayyidina Abubakar yuko na Mtume haswa, kisha yeye anaanza kuogopa ogopa. Kuna watu wengine afkari zao wanasema hii kuonesha Sayyidina Ali sijui ndo ni hivi, Sayyidina Abubakar ni mtu mwoga. Lakini mimi nitakwambia kwenye Ilzamul Hujja, nitakwambia basi kulikuwa na mwoga mwingine mkubwa zaidi ambaye kwamba ni yule aliohama mjini haswa akatoka. Maanake tukaenda hivyo utafanya katika wote hakuna mwoga kama Mtume, kwa sababu kama Sayyidina Ali alikubali kulala pale, Mtume akatoka, maana yake unamaanisha Sayyidina Ali ni shujaa kuliko nani? Kuliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tuacheni fikra mbaya na kuelewa mawakif kama haya kwa fikra mbaya na siasa mbaya. Kila mmoja yuko kwenye sehemu yake na kila jambo liko kwenye sehemu yake na kila neno limetoka kutokamana na hikma yake. Huwa amekubali huku kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huwa alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yale, Mtume akamwambia waonaje watu wawili, Mwenyezi Mungu ni watatu wao. Kwa hivyo insha Allah kwa halaka hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.